Na tukio linalofuata ni kwa shemasi wetu kuitwa na mkuu wa shirika ili kuweza kutambulishwa kwa Mhashamu Baba Askofu na baadaye kuteuliwa kwa ajili ya kuweza kupewa daraja takatifu ya upadre. Wakati mkuu wa shirika anamwita shemasi kwa majina yake, ataitikia nipo, na atasindikizwa na wazazi wake kujongea mbele ya Mhashamu Askofu, na baada ya hapo mkuu wa shirika atamtambulisha kwa Mhashamu Askofu, na baadaye Mhashamu Askofu atamhoji mkuu wa shirika kama kweli anastahili. Kwa nafasi hii nimkaribishe mkuu wa shirika kwa ajili ya kumuita shemasi wetu na kumtambulisha. Akisha kuhojiwa, basi sote tutaitikia kwa pamoja na yeye, tumshukuru Mungu.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Cyprian Kiwele.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kuwa anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu Cyprian apewe daraja ya upadri.
Tuitikie kwa pamoja, tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Sasa inafuata homilia ya Mhashamu Baba Askofu. Tusikilize kwa makini homilia hiyo ambayo ni kwetu sisi sote pamoja na kwa padre mteule. Mara baada ya homilia ya Mhashamu Baba Askofu, padre mteule sasa atajongea mbele ya Mhashamu Askofu na Mhashamu Askofu atamhoji ili kuthibitisha nia yake kabla ya kuweka utii kwa askofu wa jimbo na kwa mkuu wa shirika.
Mwana mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya upadri, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi yako kikuhani katika ngazi ya mapadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Sasa padri mteule atajongea mbele ya Mhashamu Baba Askofu, atapiga magoti na kuweka mikono yake katikati ya mikono ya Mhashamu Baba Askofu kwa ajili ya kuweka ahadi kwa askofu wa jimbo na kwa mkuu wake wa shirika.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Tusimame. Mara baada ya utangulizi ambao Baba Askofu atautoa, itafuata litania ya watakatifu ya kumwombea padre mteule katika majukumu yake mapya anayoenda kuyaanza.
Ndugu wapendwa, tusimame na tumuombe Mungu Baba Mwenyezi amjalie wingi wa mapaji ya mbinguni huyu mtumishi wake aliyemteua kwa kazi ya upadre.
Tupige magoti kwa ajili ya litania ya watakatifu.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Saveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Sipriani, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu.
Uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako.
Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
Ee Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili ummiminie huyu mtumishi wako Cyprian baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunamtoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili umweke wakfu, naye akipokee kipaji hiki unachomjalia Kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunaweza kusimama na kuketi. Tendo linalofuata sasa ni kwa mteule wetu kuwekewa mikono na Mhashamu Baba Askofu na baadaye mkuu wa shirika na mapadri wote. Niwaombe mapadri wenzangu katika kumwekea mikono kichwani, tusimguse kichwani kwa sababu ya janga la korona lililopo, basi tuweke kitu kama ishara. Na baada ya kuwekewa mikono na mapadri wote, itafuata sala ya kumweka wakfu.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi.
Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, yadumu siku zote. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, yadumu siku zote.
Nami nimewachagua kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awape.
Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili na ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu.
Na ulipoweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kuliko kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili wawepo makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, e Bwana, katika unyonge wetu utusaidie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji, uwajalie wasaidizi wetu tunawahitaji katika utendaji wetu na ukuhani wa kitume. E Baba mwema Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwake roho ya utakatifu, asimamie kazi ya daraja la pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili. Awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mchungaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe tareni pako na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Awe daima na shirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake na pia kwa dunia nzima. Kwa hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Yesu Kristo Bwana wetu, mwana anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Kwa sala hiyo ya wakfu, sasa ndugu yetu Cyprian ameinuliwa rasmi katika hadhi ya upadre. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Basi niwaombe mapadri wetu wa mwaka jana, Padri Chami na Padri Simon, waweze kumvika rasmi mavazi ya kikuhani.
Mafuta viganjani mwake.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka.
Padri mpya sasa atapewa mkate na divai kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya watu wake na kwa ajili yake mwenyewe.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Sasa padri mpya atasimama na Mhashamu Baba Askofu atampa mkono wa pongezi na kumtakia heri katika utumishi wake. Nyuma ya Mhashamu Baba Askofu watafuata mapadre, lakini niwaombe kwa sababu ya corona, changamoto ya corona, tusimshike mkono bali tumwinamie na turudi sehemu zetu za kukaa. Mwisho mashemasi Mafrateri wachache na hatimaye mwishoni ni wazazi wake. Wengine wote tutampongeza mara baada ya ibada ya misa takatifu. Mapade, karibuni kumpongeza padri mwenzetu. Fursa padri mpya sasa wageukia wazazi wake. Wazazi tunampongeza kijana wetu. Hao ni mapadri wenzake ambao walikuwa Nazareti. Padri mpya, chukua nafasi yako. Na kufikia hapo ndipo tumefikia mwisho wa madhehebu ya daraja ya upadre. Tunaendelea na ibada ya misa kama kawaida, na sasa ni wakati wa matoleo.